Jeshi la polisi kwa mimi kama mwanamke, kwa kusema kweli, wamenidhalilisha usiku wa kuamkia leo. Nikiwa nimetoka kwenye shughuli zangu narudi nyumbani, nakuta polisi wanapanda juu ya ukuta, wanabinjuka, wanaingia ndani, lakini sikuwa nimetambua mwanzo kwamba ni polisi, lakini nilikuwa ninahisi kwamba ni kitu ambacho kilikuwa sio cha kawaida, kwa sababu sasa hivi tuna mambo ya hawa panyarodi. Kwa hiyo nilichokifanya nilikwenda kwa jirani nikamweleza kwamba naona watu wanabinjuka nyumbani kwangu, tumpigie mjumbe. Mjumbe akasema yeye hana taarifa yoyote. Nikamuomba mjumbe, basi nenda nyumbani uangalie ni nani, ili mimi niweze kwenda nyumbani. Kwa muda huo mjumbe alienda nyumbani akanipigia simu akaniambia, nimeenda nimekuta maaskari na wanasema wanakuhitaji wewe. Nikiwa nina tafakari jinsi ya kwenda nyumbani na ndani nimemwacha ni mtoto, nikafanya maamuzi ya kurudi nyumbani baada ya mwenyekiti wa serikali na wewe. Baada ya kuamua kurudi nyumbani, nikakuta wamechomoa balbu za nyumba nzima, kwani nyumba iko giza. Kwa hiyo niliingia nikakuta ile hali, nikashauti, wakaniambia nyamaza, sijui. Nikamwambia siwezi kunyamaza kwa sababu hamwezi kuingia kwenye nyumba yangu alafu mnachomoa balbu, alafu wamefungua madirisha, wamevunja zile loki za madirisha, yaani ni vurugu, madirisha yote yako wazi, hakueleweki, nyumba ni giza. Nikasema hii sio sawa. Wakaniambia tumefanya hivyo. Nikamwambia mimi yaani hamwezi kufanya hivi vitu bila mimi mwenyewe kuwepo. Nikawaambia kabisa, wakati mnavinjuka mimi nimewaona, hamkupita kihalali kuingia nyumbani kwangu, hamkumtaarifu mjumbe. Mjumbe alikuja hapa. Nikamwambia mjumbe amekuja, lakini kwa kumwita mimi sio tu nyinyi hamkwenda kwa mjumbe kwa utaratibu ambao unatakiwa ufanyike. Baadaye wakaniambia sasa sisi tunaomba tukwambie sisi tunataka hii nyumba, na kwa sababu umekuja na wewe baadaye sasa hivi tuko ulinzi, uruhusiwi kuingia ndani na wala huruhusiwi kutoka nje. Nikasema fine. Kuanzia muda huo tumekesha mpaka saa 12. Hapo niliambia saa 12 watakuja watu kwa ajili ya upekuzi. Saa 12 imefika, hakuna mtu anayekuja kupekua. Nikapiga simu wenyewe, wanaita huku wanaitana huku, bado niko nje. Wakatoka kuja around saa 2 wanakuja watu katika chama cha maafisa. Hivi wewe unaona sisi hatutoshi mpaka unaamua kuandaa jeshi lako la polisi, yaani unaona sisi hatufanyi kazi? Nikamwambia sijawaelewa. Sasa unawezaje kuunda kikosi cha polisi? Nikamwambia naundaje, mimi siwaelewi, yaani unanichanganya tu. Akasema wewe unaandaa una kikosi ambacho unakiandaa cha waasi na ndani kwako una uniform za jeshi la polisi. Kusema kweli, kwa sababu ni kitu ambacho ninajua kwamba sina, yani sifanyi. Nilicheka kama yani kama kuona kwamba yaani kipo. Basi wakaniambia tunahitaji kuingia ndani. Kama mwezi kuingia nyumbani kwangu, kwa sababu mmeshavunja madirisha, mmeshafungua.
Haya.
Wakaniambia tunamhitaji, nikamwambia mjumbe anakuja, lakini lazima wakili awepo. Wakili awepo ili azuie kwa wakili. Sisi hapa tunavunja mlango. Nikamwambia sawa, kujeni, lakini mimi sitashiriki kwa lolote ndani, kujeni na kuingia wenyewe. Wakati wanajiandaa kuvunja mlango, basi akatokea wakili Masaba. Wakazozana na Masaba sana, walikuwa hawamtaki mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Masaba akasema ni lazima mwenyekiti wa serikali ya mtaa awepo hili eneo. Akafikia hatua katika mizozano ile kwamba mimi siwezi kukubali nyumbani kwangu kupekuliwe bila wakili. Askari ananiambia atanitia kibao. Nikamwambia mimi sio kunitia kibao. Kwa kusema kweli nilivaa ujasiri ambao sijui hata niseme niliutoa wapi. Nikamwambia mimi niko tayari, wewe ukinipiga kibao mimi sitokubali wewe unipige mimi kibao, ila ninachokuambia kabisa tutapigana.
Ikabidi askari wenzio waingie wamtoe yule mbaba, wakamweka pembeni, usifanye hivyo. Nikamwambia huwezi kuja kwenye nyumba yangu alafu unataka unipangie jinsi ya wewe kutaka kufanya upekuzi na nyumba yangu kwako wewe, lakini mimi hutaki kusikiza mawazo yangu. Basi mwisho wa siku sawa, wakili Masaba akaeleweshana pale, wakapekuana, kwanza walikuwa hawataki kupekuliwa. Masaba akasema lazima tupekuane, wakataka kupekuliwa juu juu. Masaba akasema no, sababu tayari kuna tatizo limejitokeza, mmeshafungua madirisha, mmeshavunja madirisha, alafu mnataka tusiwapekue, hii haiwezekani, kama tuwapekua. Wakavutana vutana, mwisho wa saa wakakubali kupekuliwa, wakapekuliana na mwenyekiti wa serikali za mitaa, tukaingia ndani. Tumepekua ndani nyumba nzima, kila wanapoona combat ya Chadema haki na combat walikuwa wanazichukua, kila nikiitoa wanachukua, wanachukua, wanachukua chumba kingine, wamepekua, wametoka. Tumekuja sebuleni, wanaanza kuzipiga picha, piga picha zile combat, wakaanza kuangalia vifungo vya zile combat. Na kuna suruali moja kusema kweli kilinishangaza ni suruali ya cadet ya no, sio cadet, ni hizi nini tena shanipotea tena. Kuna suruali fulani hivi zinakuwa zina kama michirizi, na yenyewe waliingiza katika sehemu kwamba ni sehemu ya basi za jeshi la polisi. Baadaye wakati wana polisi wanafanya ile wao wengine wanafanya, akatoka mmoja akaenda pembeni akawa anapiga simu. Sasa sikuelewa kwamba alikuwa anapiga simu ni kwa nani, anamueleza kwamba tumefika, mbona umetupa issue ambayo sio, tumefika hapa hakuna chochote, yani element yote inaonyesha kwamba huyu mtu ana hivi vitu vya jeshi la magereza au ana yani hana chochote. Ni nini ambacho sasa umetufanyia hichi? Yani kama wanamlaumu yule ambaye amewapa information. Kutoka nje sasa wakaanza kubishana na mwanasheria, wanataka niandike maelezo. Mwanasheria akasema hawezi kuandika maelezo bila search warrant ujazwe, mseme mmekuta nini na mnaondoka na nini, tujuane hapa. Wakasema sasa hatuondoki na chochote kwa sababu hatujakuta chochote. Akaambia basi hamwezi kusema aandike maelezo bila kufanya kuandika search warrant kwamba ni nini ambacho aidha mmekuta au mkukuta, lakini lazima ijazwe. Wakavutana kiasi kwamba walitofautiana sana kiasi kwamba walifika tu wanataka kupigana na wakili, kwa sababu wakili aliendelea kusimamia kwamba mimi nataka search warrant ndio ijazwe, alafu mteja wangu ndio atajaza maelezo, atatoa maelezo, lakini tofauti na hapo sitaruhusu mteja wangu aandike maelezo bila kujaza search warrant. Kukavutana vutana, mwisho mjumbe akaamua, mwenyekiti wa serikali akafanya maamuzi, akasema mimi naungana na wakili, search warrant ijazwe, alafu hayo maelezo yatatolewa. Wakasema basi tupekuane tena kwa ajili ya nini? Kutoka nje wanatoka sasa, yani kulikuwa kuna vitu havieleweki, mara
Catherine, kapotea.
wananiambia maelezo ya
Eh,
Hasikiki Maria.
mashahidi.
ina mawimbi sana, yani haiko steady hapo tena, ameanza kupotea tena.
Lilian umepotea, labda amalizie sasa Lilian. Ngoja amalizie.
Amalizie. Haya, haya.
Wakati tuna wanavutana ni kwamba maelezo ya wakili na maelezo ya wale mashahidi sasa wanaambiana kwamba yanatosha, yani mimi nisitoe tena maelezo, wakati mimi ni sehemu ya mtuhumiwa. Wanaambiana haya yanatosha, hapa wanazidi kuitana, yani walipata ile hofu sababu watu walizidi kuja. Sasa watu wa Chadema walianza kuja, wanakuja wakaona kama kuna kitu ambacho kitakuwa kama sio cha kawaida. Kwa hiyo hawakuhitaji tena maelezo yangu mimi kwamba yaandikwe yale maelezo ya wakili na yule na yule yatasaidia. Mimi nikasema ndio nahitaji kutoa maelezo, sasa mimi ndio mtuhumiwa na mmekuja kwa lakini hamkuja kwa ajili ya wakili. Kwa hiyo tukapishana pishana, lakini nikapambana mpaka nikaandika maelezo yangu. Baada ya kuandika maelezo yangu wameondoka. Kusema kweli, kama si uliona kwenye mitandao, tukatoka kwa kuwazomea, kwa sababu yani walichokifuata walichokifanya ni kama walipoteza muda wao.
Yaani wito wangu kwa jeshi la polisi, wanapopata taarifa ya kitu ambacho hawajakuwa na uthibitisho, wasije kufanya kitu walichokifanya, hasa kwangu mimi, kwa sababu pia wamekaribia mpaka kwa wapangaji wangu, mpaka baadhi wananiambia wanahitaji kuhama kwa hali waliokutana nayo jana. Hii inaathiri jamii. Yaani wafanye kitu kwa weledi, wajue wanakwenda kufanya nini, sio kwa kupata mambo ya umbea umbea. Polisi wana tabia za kuchukua mambo ya umbea mtaani, hawana uweledi wa kwenda kufanya, yaani upelelezi wao hauna, yaani hawako kwenye uweledi sahihi. Yaani wafanye kazi kwa uweledi ambao unaeleweka, yaani kwa kile ambacho wanakielewa, lakini sio kwa umbea. Ndio hayo ndio ya kwangu.
Haya, asante.
Shukran, shukran
Dada Maria, nadhani mmesikia kitu ambacho wamesahau labda kusema wakati hayupo, maana yeye alirudi kama saa 6 usiku.
kabisa. Ehe, maskini.
Mtoto wake, ana mtoto wa kike ambaye ni teenager, alikuwa ndio yuko nyumbani peke yake. Kwa hiyo walivyokuwa wanavunja madirisha, yani yule mtoto alichanganyikiwa akaingia uvunguni, afu ni mtoto wa kike, can you imagine? Kwa hiyo ni pia hata mtoto wamemterrorize sana.
My God.
Ndio hicho nilikuwa nataka pia niongezee ambacho hakukisema.